Hii ni sehemu ya hotuba ya Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame aliyoitoa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 baada ya kula kiapo cha kuliongoza taifa hilo katika kipindi kingine cha muhula wa 4 kuwepo kwake madarakani.
Peace in our region is a priority for Rwanda. Yet, it has been lacking, particularly in Eastern DRC. But peace cannot be delivered by anyone from anywhere, no matter how powerful, if the party most directly concerned does not do what is needed.
Amani katika ukanda wetu ni kipaumbele kwa Rwanda, japo bado imekuwa ikikosekana hasa katika maeneo ya mashariki mwa DRC. Lakini amani haiwezi kutolewa na mtu yeyote kutoka mahala popote, haijalishi ana nguvu kiasi gani, kama wahusika hawawezi kufanya kinachohitajika.
Without that, the sincere mediation efforts by the mandated regional leaders cannot work as intended.
Bila ya hivyo, jitihada za upatanishi kutoka katika mamlaka za viongozi wa kikanda haziwezi kufanya kama inavyotarajiwa.
And here, I would like to pause to thank the President of Angola, President Lourenço, who is here with us, and the President of Kenya, President William Ruto,
Na hapa ningependa kushukuru Rais wa Angola, Rais Lourenço yuko pamoja nasi, na Rais wa Kenya, Rais William Ruto, miongoni mwa wengine, kwa kila kitu ambacho wamekifanya na kuendelea kufanya.
among others, for everything they have done and continue to do. Peace cannot happen all on its own. We all have to do our part
Amani haiwezi kutokea kamwe.
and the right things in order to achieve and sustain peace.
Tunachotakiwa kufanya kwa sehemu yetu na kwa usahihi ili kufanikiwa na kuendeleza amani.
This should not be seen as a favor to anyone.
Hii haitakiwi kuonekana
For anyone to do what is needed, for everybody to have peace and have their rights,
ni upendeleo kwa mtu, kwa kila mtu kufanya kinachohitajika,
can't be a matter of favors being dished out to people.
kwa kila mtu kuwa na amani, na haki haiwezi kuwa swala la upendeleo kwa watu.
It's an obligation. In the end, when it doesn't happen, that's why people stand up and fight for it.
Ni wajibu, na isipotokea, na ndiyo maana watu wanasimama na kupigana kikamilifu.
It should be understood as a necessity because it is a question of people's rights.
Inatakiwa ifahamike kuwa ni muhimu kwa sababu ni swala la haki za watu,
And there cannot be real peace if those rights are not respected.
na haiwezekani kuwepo amani ya uhakika kama haki zote hizo haziheshimiwi.
You can't wake up one day and decide to deny whoever you want their citizenship right
Huwezi kuamka siku moja na kumkataa mtu yeyote yule ambaye ana haki za uraia na kutegemea kushinda.
and expect to get away with it. There has to be a meeting in the middle.
Panatakiwa kuwepo na makubaliano, pia maelewano.
There has to be a compromise. This is a time to reflect on the kind of world we want our children to live in.
Huu ni wakati wa kuangazia dunia ambayo tunataka watoto wetu waishi.
As a global community, we have more in common than we think.
Kama jumuiya ya ulimwengu, tunayo mambo ambayo yanatuunganisha kuliko tunavyofikiri.
And within us, we always have the tools to repair, to renew, and to reset.
Na kwetu mara nyingi tunazo silaha za kukarabati, kuboresha na kujenga upya.
It does not mean that we have to agree on everything.
Haina maana kwamba tukubaliane kwa kila kitu, lakini tunatakiwa kutegemea chaguo la kila mmoja, wote kwa pamoja, kufanya mazuri tunayoweza katika muktadha wetu.
But we must respect each other's choices. All of us. Doing the best we can in our unique context. There is no longer room for the powerful to impose their vision about how others ought to live.
Hakuna tena mwanya kwa wenye nguvu kutia maono yao kuhusu wengine wanavyotakiwa kuishi.
Indeed, we Africans are people who have consistently fought injustice.
Kweli sisi wa Afrika ni watu ambao tumekuwa hatutendewi haki.
We don't need any lessons about how best to do so.
Hatuhitaji somo lolote kuhusu njia bora ya kufanya.
And we must all humbly acknowledge the necessity to adapt our political and governance systems to our specific conditions and the expectations of our citizens.
Na ni lazima wawe na ufahamu huo. Umuhimu ni kukubali na kupokea mfumo wetu wa siasa katika mazingira yetu,
Like everyone else, what matters most to us is to see our people
na ni mategemeo ya raia wetu
living safe, healthy, and dignified lives.
kama ilivyo kwa kila mmoja. Kitu muhimu kinachohitajika kwetu ni kuona watu wetu
This is imperative, and it is a responsibility that we cannot evade or outsource.
wanaishi kwa usalama, afya na maisha ya heshima.
Since its establishment, the African Union has been instrumental in building on this common heritage to forge a more integrated future where the many voices of Africa can be heard.
Ili ni lazima na ni wajibu kwamba hatuwezi kuzuiwa. Tangu kuasisiwa Umoja wa Afrika, imekuwa silaha muhimu katika kujenga urithi huu wa umoja wa utengamano wa baadaye, ambapo sauti nyingi za Waafrika zimeweza kusikilizwa.
From security to health, infrastructure and jobs for youth, we are taking responsibility for our challenges and offering solutions.
Kutoka usalama, afya, miundombinu na kazi kwa vijana, tumechukua wajibu wetu katika changamoto zetu na kuzitafutia ufumbuzi.
That is the mindset that brings us closer together and creates positive change over time for everyone.
Huo ni mtazamo wa kutuweka pamoja ili kutengeneza matokeo chanya kwa kila mmoja. Je, hotuba hii ya Rais Kagame aliyeanza kuiongoza Rwanda tangu mwaka 2000 baada ya miaka 6 ya mauaji ya kimbari ina maana gani kwa viongozi wengine wa Afrika?